So yes guys, ukisikia kimemramba sio kile cha Mackenzie peke yake, kuna mengine pia hutokea kama hivi. Sasa hichi ndio kimemramba cha ukweli kabisa, na acha nikuelezee how kile kitu kilichotokea mpaka ikafikia hapa. Ni huyu mme na mke wake, ni kitu ambacho ilikuwa ni kama plan, wameplan pamoja ya kwamba watafute njia ya kukomoa mtu pesa. Na basi kwa sababu huyu msichana ama huyu mke wa huyu jamaa alikuwa ni mke mwenye kuvutia, yani alikuwa ni mrembo kiukweli, na kwa sababu kuna jamaa hapo mtaani ambaye ni mtu na hela zake pia, naye alikuwa yamsumbua sana huyu msichana, yani yamtaka huyu mke kwa njia zozote zile. Na basi vile mke kila wakati akisumbuliwa na jamaa, yeye alikuwa yaenda akaripoti kwa mume wake, na ndio pale basi yule mume wake akaangalia, haya ni maswala ambayo tuta tukapanga mimi na wewe na yule jamaa tukamkula pesa vizuri sana. So ikawa sasa ni ile ya kwamba jamaa anatayarisha vifaa vyake na plan zake zote ili afanye nini, ili aweze kumkomoa huyu jamaa. Na ndio basi wakaamua wakatafuta mkuki. Kuna kitu ambacho huitwa mkuki, nafikiri nyote mwaijua mkuki. Jamaa akauficha vizuri maskani yake poa, yani ile mkuki ambao alikuwa imeutumia ili aje aufanye kama kitisha toto, yani ile kumtishia ile. Na ndio pale basi mwanadada naye pia ama mkeo jamaa naye pia akajitoesha nje, akamwahidi huyu jamaa huyu ambaye ni bwenyenye, akamwambia bwana, mume wangu siku fulani hatakuwa area, kwa hivyo wewe bana fika mjengoni, mume wangu atakuwa hayuko mimi. Na ndio pale kwa sababu huyu jamaa ambaye ni bwenyenye alikuwa amemtamani sana huyu msichana, alijaribu kujitahidi kumwambia bana, mimi niko na hela, tuweza tukakodisha mpaka hotelini tukaenda tukatulia kule vizuri bila shida yote, na hakuna mtoto ambaye atatuona na tutaenjoy vizuri kule mazingira ambayo yako sawa. Lakini msichana ama huyu bibi ya mtu alijitahidi kumconvince, kumwambia bana, twende pale nyumbani ndo kuko vizuri sana, wakati pale mimi ndo niko safe, kwa sababu bwanangu akijua nimeenda hotelini huwa yani tracks, afadhali bwanangu ajue niko nyumbani. Alijaribu njia zote ili kumfanya huyu bwenyenye aje pale nyumbani. Ndio kama kweli unajua sasa sisi wanaume ama wale wanaume wengi sana, yani tunasema kwamba kichwa cha chini kishakisimama cha juu kabisa huwa hakifikirii chochote kabisa kiukweli. Na kwa sababu huyu mwanaume naye huyu bwenyenye kichwa cha chini kwa kimesimama tayari tisti, na ndio pale kichwa cha juu hakikuifikiria chochote kabisa. Ndo akaamua achukue mguu wake mosi pili mpaka akafika kule nyumba ile jamaa. Ndio pale wakaanza kuketi azinani ile kambe kama yani wanashikana shikana, lakini msichana ama huyu bibi ya mtu alikuwa target yake si kuingiliwa na huyu mwanaume, kwa sababu hata mwenyewe alikuwa hana hisia na huyu mwanaume, lakini ilikuwa ni plan zake na bwanake ya kwamba wamle pesa huyu jamaa. Na ndio pale sasa alipoona sasa imefika time, yani ile time imefika, maana bule bwana alikuwa kwenye chumba chengine kwa ile nyumba, na alikuwa anategea tu time ikishafika, time ikishaingiliana tu hivi aingie pale ndani. Na ndio hapo after kama 5 minutes ilipoisha kwa hapo ndani tu hivi wanatulia tulia, huyu bwana alikuwa kuna kama ishara fulani ambayo alikuwa wameplan mke na mume wake ya kwamba ukisikia ishara fulani hivi ujue yule jamaa amevua nguo, kwa hivyo jitokeze. So unaona huyu demu ama huyu bibi ya mtu alijitahidi kumuongelesha huyu mwanaume in a way that yani atoe nguo zake anajifungue nguo in a way that paka akija akipatikana na mtu yoyote either kwa video ama kuonekana parawanja, ajulikane wazi kabisa kwamba alikuwa afanya mapenzi, yani isiyo ile ya kwamba yani bado niko na nguo, haionyeshi bado yuko na nguo, hakuna dalili yoyote ambayo inaonyesha alikuwa anafanya mapenzi. So akajitahidi kumuonyesha ya kwamba wewe toa nguo bana nini na nini, ushaelewa zile. Mwanaume kiukweli alijiona yuko ndani, yuko safe, na alikuwa ameambiwa bwana mtu amesafiri yaje after 1 week, so alikuwa anajua kabisa yuko safe, japo kuna watoto pale ndani, lakini wale watoto walikuwa hawajui kama yule mzee ameingia pale ndani. Alikuwa jamaa ameingizwa pale kisirisiri, na jamaa aliingia pale yeye hajui kama plans gani zinapangwa juu yake. Na alipofika time sasa, yule jamaa alipopigwa ishara ya kwamba ingie, jamaa ndo akaingia na simu, yake ambayo ana record ile video live, na akaingia na ule mkuki sasa. Kuingia pale ndani akamtishia huyu jamaa ya kwamba atamgeuza nyuma amtie ule mkuki pale ndani, na akishamtia mkuki atapeleka kesi mahakamani, na hiyo kesi ishatoboa, hata kama atafungwa hajali, lakini atahakikisha amemlipiza huyu jamaa kwa kumtia mkuki. Na mnavyojua vile ambavyo inatishia mtu akikwambia kitu kama hicho nako nyumbani kwake. Jamaa akawa yamwambia ile ya kwamba kitanda nilinunua mwenyewe, neti nilinunua mwenyewe, mattress nilinunua mwenyewe na pesa zangu, nyumba nilinunua mwenyewe, nyumba nilijenga mwenyewe kutoka jiwe la mwanzo mpaka bati chini. Wewe unakuja hapo unalala na mke wangu na adabu wewe? Acha leo nakutia huu mkuki, uende ukanipeleke kotini nifungwe, lakini niko radhi niwe nimekumaliza na mkuki. Ndio jamaa pale ikabidi sasa aanze kama kulalamika, akawa yaulizwa, tuambie kitu gani kilikufanya ukaja hapa, tuelezee.
So jamaa alijitahidi ile jabu ajaribu kama kuongea, yani ku create story ili adanganye, lakini ikaonyesha wazi kabisa kwamba ni nini, ni danganya toto.
And this lady,
So kitu ambacho alikifanya huyu jamaa, alimwambia toa ID zako, yani vitambulisho vyake, in a way that vile vitambulisho vitaonyesha dhahiri shahiri huyu ni mtu aina gani na kwa jamii ile heshima yake iko vipi. In a way that hata akiambiwa toa pesa kadhaa ama kama hutatoa pesa kadhaa, hizi video zako utafanya nini? Tutazisambaza. Na akicheki video zikisambaza, ID zake za kazini ziko pale na ID yake yeye mwenyewe iko pale pia. Kwa hivyo kila mtu atahakikisha ama kila mtu ataona, atajua wazi kabisa mtu fulani amedakwa kwa nyumba fulani na mke wa mtu fulani, kitu kama hiyo. In a way that paka yule baba akaita mtoto wake.
This is my bed. I bought it with my
Yule mme aliita mtoto wake nje ili aje ashuhudie, akamuita akamwambia, njoo uje ushuhudie vile mamako anavyofanya na mwanaume hapa. In a way that paka yule mtoto wa nje naye maskini yajua ama akili yake ikapiga kwamba mke ameingiliwa na nani, mamake ameingiliwa na mwanaume mwingine. Wakati huo yule mwanamke ama yule mama aliyeingiliwa kama anavyosema, yeye amejitoa nje, ana pretend ile kwamba yalia ya kwamba amefanya nini, ameshtukiziwa na mume wake na mpango wa kando. So ile majirani kuingia, majirani wote wakawa wanajua, akawakili zao wanasema kwamba huyu mwanaume ndio mwenye makosa, maana ameenda kwa nyumba ya mwenyewe kuingilia mke wa mwenyewe kwa ile nyumba yake, wakati ilikuwa ni kama ni plan ama ni game imechezwa kiukweli, kwa sababu huyu jamaa ule mkuki alikuwa afanya kama kumtishia, lakini nia yake si kumdunga, ilikuwa ni kumtishia ili atoe hela. Na ndio hapo jamaa bana akachukua zile video akamrecord kwa ID, akamrecord picha yake yote akiwa uchi kabisa, kwa sababu alikuwa amevaa shati lakini chini ametoa chupi, ametoa suruali zote, yuko uchi wa mnyama vile kabisa. So akamrecord video mpaka akamaliza, ndo akamwambia yule mwenye record video, kwa sababu majirani aliingia mpaka ndani, ndo akamwambia stop it. So after there wakawa sasa wanaongelea nje ya kamera, ndo hizi stories zikatufikia, kwa sababu one of those people walikuwa wameattend walikutuelezea hii story, kwa sababu video ilienea, na video after kuenea ilikuwa kila mtu hajui whatever happened, eh? Kila mtu alikuwa hajui kitu gani kimetokea mpaka ile video ikachukuliwa vile, kwa sababu watu wengine walikuwa wanafikiria na mawazo yao ni ile kushambuliwa ama ni ile kudakwa ndani ya nyumba, lakini story ilikuwa ni kwamba amefumaniwa, lakini ni fumanizi la kupangwa ili anyonywe pesa. Na hii ndio kitu ambayo inaendelea sasa hii guys, of which you are supposed to be very careful. Afadhali mara mbili ukijijua ni mke wa mtu ama ukijua ni mume wa mtu, just stick with that person, kwa sababu ukicheza nje hujui plans gani zimechezwa kule nje, na ukiona unafata kitu lakini akiingiliani most of the time usilazimishe, kwa sababu huwezi jua Mwenyezi Mungu akupusha na nini. Inaweza kuwa kile kitu unachong'ang'ania ukipate kila siku cha kupeleka hivi na hivi, uang'ang'ane ukipata, ile siku kikipata kwatokea majanga ambayo utajuta kwa nini ulikuwa uking'ang'ania hicho kitu kama hicho. So guys, this is KG Chipande. Please make sure that you subscribe, like and share this video. Au sio?